Leo kuna watu wanakataa ni miujiza, wakati Yesu ni mtenda miujiza. Sasa mimi nashangaa, hiyo inanishangaza. Tunasema Yesu ni mtenda miujiza na kuna watu wanakataa miujiza. Anasema msikimbilie miujiza. Unataka ukimbilie kitu gani? Haleluya. Ukimbilie magonjwa? Ukimbilie nini? Haleluya. Sasa nafikiri kitu kimoja, si tutumie lugha gani? Si tutumie lugha gani? Kukataa miujiza ni kukataa uponyaji pia. Ni kukataa uponyaji. Na sisi leo tutaporudisha uhusiano na Roho Mtakatifu, tunataka tufanye miujiza mikubwa kuliko mifano ya Yesu aliyoifanya.
Amen.
Yesu alifanya miujiza kwa mfano.
Amen.
Anasema nimefanya miujiza yote yanayofanyika ni mfano.
Amen.
Mkiamini sasa, mkiamini mtafanya zaidi.
Yeah.
Mtafanya zaidi.
Amen.
Sasa leo ikifanyika kidogo tu, hata hajafika hata kwenye mfano, hata kwenye mfano hajafika tayari. Hapa wewe unayenitazama, wewe unayenitazama, hautakuwa hivyo ulivyo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna muujiza unaachiliwa kwako. Kuna muujiza unakuja kwako. Kuna muujiza unakuja kwako.
Amen.
Huo muujiza wa uzima uliopokea bure, kuna muujiza zaidi ya huo.
Amen. Amen.
Kuna muujiza wa maisha pengine, kuna muujiza wa maisha zaidi ya hayo.
Amen. Amen. Amen.
Hautaishi hivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Hautaishi katika magonjwa hayo, hautaishi katika ziki, hautaishi kwenye kuonewa. Unaenda kuishi kwa namna mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sikia maneno ya watu. Kuna maneno yanaweza kuvunja moyo mpaka na wewe ukaungana na watu wanaosema hakuna miujiza. Kuna watu wanavunja moyo. Wavunja moyo ndio wanaovuta hata imani ya mtu. Mtu alikuwa ameamini vizuri, akaamini uponyaji, akapona. Baadaye anakutana na maneno yasiyofaa. Wanasema mnakimbilia miujiza, akati kilichomponya ndio muujiza huo huo. Wewe unafikiri kuto kwenda mahospitalini sio dhambi? Haleluya. Lakini kutokwenda hospitalini ni muujiza pia. Huo ndio muujiza huo.
Amen.
Huo ni muujiza. Sisi tunataka tuwe na muujiza zaidi ya miujiza aliyoitenda Yesu. Yesu alifanya kwa mfano, sisi tunaenda kuyatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Tunaenda kupata uponyaji. Hebu sema naipokea hiyo, pokea, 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 pokea.
Napokea hiyo.
Sema naipokea. Pokea, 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 pokea.
Napokea, napokea.
Ipokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Inua mikono yako sema nakushukuru Mungu.
Nakushukuru Mungu.
Asante kwa taarifa nzuri.
Asante kwa taarifa nzuri.
Nakushukuru kwa neema ya ajabu uliyoachilia kwetu.
Nakushukuru kwa neema ya ajabu uliyoachilia kwetu.
Asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu.
Asante Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu.
Haleluya. Ukiona miujiza inakwenda unasema unaona, sikiliza maneno mabaya, maneno haya mabaya. Ukiona miujiza imechanganya, wanaanza kuingilia, wanasema chunguzeni hizo roho. Jamani, hakuna miujiza roho inayoponya miujiza. Hakuna muujiza wa kishetani unaoponya magonjwa. Haleluya. Utakuta sasa kuna watu wanakimbilia miujiza. Zichunguzeni kwanza hizo roho. Anayekwambia wewe kiroho, sijui kama kipo. Sijui kama kiroho kipo, kama unajua kiroho. Huwezi kuchunguza roho kama una roho. Huwezi kuchunguza roho kama una roho. Haleluya. Tunataka sasa, kama mimi leo ninapohubiri hapa nizidi, niwe zaidi. Hata kama vinatendeka sehemu, tufurahie muujiza. Sasa unataka kufurahia uchawi unapokusumbua, unataka kufurahia uchawi, unataka kufurahia shida, umasikini, magonjwa, unataka kufurahia kutokulala usiku vizuri, unataka kufurahia ndoto mbaya.
Hapana. Hapana.
Sisi tunafurahia muujiza, hatuoti ndoto mbaya.
Jesus.
Tunafurahia muujiza wa Kristo, hatutaota ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Sema ndoto mbaya zote zinaondoka leo.
Ndoto mbaya zote zinaondoka leo.
Kila ndoto mbaya, ndoto chafu, Zinaondoka kwa jina la Yesu.
Kila ndoto mbaya, ndoto chafu, Zinaondoka Kwa jina la Yesu.
Amen.